Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, tukiwa bado tuendelea kuwaeleza wanawake ambao waliomzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na leo tumueleza Mama Halima as-Sa'diya, mnyonyeshaji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumzungumza mwanamke kama mama, na leo ni nafasi ya Halima as-Sa'diya. Nafasi Halima as-Sa'diya, namna alivyoweza kumlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani Waarabu walikuwa na ada, panapozaliwa chenye kuzaliwa wakawa wao ni watu ambao kwamba huwatafutia wale waliozaliwa mwenye kuwanyonyesha. Ni taklidan ijtimaiyan rasikhan, ni ada za kiijtimai wakati wao kwa wale ashrafu Quraishi fil jahiliya, wakiwa ni wenye kuwatafuta watu waliokuwa mashambani kuwanyonyesha watoto wao, ili wale watoto wainukie malezi ambayo yanakia, malezi mazuri, malezi ya sahrawiyan, malezi ambayo kwamba vilivili vyao vitakuwa na afya na watakuwa ni wenye kujifunza lugha ya ufasaha. Ndio utapata paka kina Imamu Shafi'i walikuwa kutaka kwao kujua lugha ya ufasaha wakienda kuishi mashambani, kwa sababu watu wa mashambani ndio walikuwa wamebobea katika lugha ambazo kwamba ni za ufasaha. Sasa Waarabu nao walikuwa wana kaida, mtoto akizaliwa kwa kuwa ni mdogo, wakimtafutia mwenye kumnyonyesha kutoka mashambani ili wainukie watoto wale malezi ambayo kwamba ni mazuri, malezi ya kujua ufasaha wa lugha ya Kiarabu. Na ndiposa alipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye amezaliwa, hii kaida ikawa ni yenye kupitishwa kwake, kutafutiwa wa kumnyonyesha. Bali walikuja wale wenye kunyonyesha kutoka mashambani kuja mjini wakati alipozaliwa Mtume, kutafuta wenye kunyonyeshwa ili waweze kupata ajira. Kila mmoja akapata yule ambaye aliyejaliwa na Allah kumnyonyesha. Ila Halima as-Sa'diya alikuwa kwanza ni mwanamke fukara, ni mwanamke ukisoma saira yake inakupa habari zake Halima as-Sa'diya ni nani. Ila baada ya kwamba ni fukara, alikuwa ni mwanamke mwenye tabia mzuri, alikuwa ni mwanamke mwenye umbo, moyo mzuri, alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba mpaka ile tabia aliyokuwa nayo ikawa hamna mwingine wa kumnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa yeye Halima as-Sa'diya. Mwenyezi Mungu akamchagua awe ndiye mwenye kumnyonyesha Sayyidul Bashar Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja pamoja na Nisaa Bani Saadin kuja mjini kutafuta wenye kuonyonyesha, akaafikiwa yeye kumnyonyesha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Baada ya kuwafikiwa kumnyonyesha Bwana Mtume Muhammad, ndiyo sasa ikawa yeye ni mtu ambaye atachukua jukumu la kumnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, kabla hatujaonyesha yale ambayo kwamba yaliyopitika katika unyonyeshaji wake wa kumnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani Halima as-Sa'diya? Ni nani Halima as-Sa'diya? Halima as-Sa'diya ni mmoja katika wanawake wa Bani Sa'din bin Bakrin Hawazinin. Kabila lake la komea kwa Qais Ailan. Halima as-Sa'diya baada kujua yeye ni nani, yatosheka kwamba ana sharaf, ana tabia mzuri na moyo mzuri kwa kumnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Akakaa Bwana Mtume Muhammad kwa Halima as-Sa'diya muda wa miaka 4 akimfundisha Mtume tabia za Kiarabu, malezi ya Kiarabu, Akimfundisha Bwana Mtume Muhammad murua na shahama na sidqi na amana, hali ya kuwa mwenyewe Mtume aliinukia katika malezi mazuri. Lakini Halima Sa'diya na yeye kwa ile tabia aliyokuwa nayo akimfundisha Mtume tabia yake, ile shahama aliyokuwa nayo akimfundisha Mtume shahama kama ile, ukweli aliyokuwa nayo akimfundisha Mtume kwa muda wa miaka 4. Kisha baada ya hapo akamregesha Mtume kwa watu wake, hali ya kuwa Mtume wakati ana miaka mingapi? 5 na mwezi mmoja. Yani bimaana Mtume Muhammad alikaa kwa Halima Sa'diya muda wa miaka 5 na mwezi mmoja, baada ya Halima Sa'diya kuona baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe alimpenda Bwana Mtume Muhammad, lakini kwa matukio ambayo kwamba yaliyotokea kwa Mtume Muhammad, Halima Sa'diya alimuogopea Mtume Muhammad asije akapatwa na kitu watu wake wakamlaumu. Wakati alipopasuliwa kifua chake, ndugu yake akaja akamweleza Mama Halima Sa'diya kwamba ndugu yangu amechukuliwa na watu kwenda kupasuliwa kifua, amechukuliwa kwenda amelazwa chini yuwapasuliwa. Ikawa Halima Sa'diya ni mwenye kumwogopea Mtume Muhammad, akawa ni mwenye kumregesha kwa watu wake kwa lengo hilo peke yake, kwamba asije mwana wa watu akapatikaniwa na mitihani nikaja kula umiwa mimi. Lakini alikuwa anampenda Mtume mapenzi yaliyo makubwa sana, na Mtume anampenda Halima Sa'diya mapenzi yaliyo makubwa sana. Ndio utapata hata alipofanya fathi Makka, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapenzi aliyokuwa nayo kwa Halima Sa'diya, alipopewa habari ya kwamba Halima Sa'diya amekufa, dharafat ainahu alaiha, macho yake yakatoa machozi kwa kumlilia Halima Sa'diya. Macho yake yalitoa machozi kwa kumlilia Halima Sa'diya. Ila akaambiwa ndugu yako na dadako bado wao hai na wana haja, wanataka mahitajio, ambaye ni watoto wa Halima Sa'diya. Mtume akawapelekea yale kila mahitaji ambayo kwamba anayoyataka, kwa kukumbuka yale ambayo kwamba Halima Sa'diya aliyomfanyia, na baada ya kufa akalia, lakini akawasaidia watoto wake. Yule ambaye aliyeweza kuja kumwambia Mtume Muhammad kwamba Halima Sa'diya amekufa, lakini wanaye wapo na wanataka haja kusaidiwa, akawa anamwambia Mtume baada ya kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwasaidia wale ndugu zake kwa kunyonya, akasema wallahi ni'ma wallahi au ni'ma almakfulu kunta saghiran wa ni'ma almar'u kunta kabiran azima albaraka. Ulipokuwa ni mdogo ulikuwa ni mzuri wa mwenye kulelewa, na ulipokuwa mkubwa na umekuwa ni mzuri wa mwenye baraka. Akawa anamsifia Bwana Mtume Muhammad kuona zile hali yake ambayo kwamba anayowakumbukia wale ndugu zake walioinukia na yeye. Hili ni hapana shaka kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliregesha zile dhikrayati ya udogoni mwake, alipokumbuka utoto wake, alipokumbuka ile sikitiko la Mama Halima Sa'diya wakati akimnyonyesha, akakumbuka yale mazoea ambayo kwamba aliyokuwa nayo yeye na dada zake na ndugu yake ambaye aliyekuwa naye wakati akipasuliwa kifua, akawa anawasaidia, kwa sababu Halima Sa'diya alimlea Bwana Mtume Muhammad kwa malezi yaliyo mema mpaka kaacha athari kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume kutajiwa kwamba Mama Halima amekufa, akawa yuatoa machozi. Na hii iwe ni funzo kwa kila mwanamke ambaye ameachiwa amana ya mtoto, ima yatima au mwingine yoyote, awe atachukua yule mwana kama mwanae, bali zaidi amweke daraja ya mwanae, kwa sababu ni amana na utakwenda kuulizwa amana kama ile. Usiwe umemchukua yatima ukakaa naye nyumbani, akiwa yatima yule ana mali unakula mali yake. Yatima yule akiwa ni fukara unampatia kazi, wanao wamelala kitandani hata habari hawana, bali akawa anawafulia mpaka watoto wako nguo zao, kwa mateso ambayo kwamba unayompa yatima kama yule. Utakuwa Kila ambaye anaelea yatima awe ni bilamsatin hania au kalimatin linnafsin shafia au basmatin liruhi mudawiya, awe ni hali kama hiyo, kwa sababu twampa kisa cha Halima kiwe ni mafunzo kwake yeye, namna alivyomlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyomlea na akapata riziki na ujra mkubwa mbele ya Allah jalla jalalu. Na kwa yule ambaye kwamba ni mwenye kulelewa na kunyonyeshwa na mama asiyekuwa mama yake, basi hadithi hii ya Mtume ambayo aliyoweza kumfanyia mama Halima as-Sa'diyya, namna alivyoweza kutoa machozi kwa mama Halima as-Sa'diyya, iwe ni funzo kwake yeye. Hata wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuwagawanya nyama sehemu inayoitwa Ja'ran, moja katika sehemu za kuwekea nia ya haji na umra au Ju'rana, hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ammara ibn Thuban, iko katika kitabu cha Isaba. Mara kaonekaniwa mwanamke yuwaja kutoka mashambani, Mtume anagawanya nyama. Alipofika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume basata laha ridaa, akamnyoshea kikoi chake au kishale chake, fajalasat alayhi, yule mwanamke akakaa juu ya kishale chake. Amar ibn Thuban an Abi Tufail, Abi Tufail auliza, faqultu man hadhihi? Amar anaeleza Ibn Thuban kuhusu Abu Tufail. Abu Tufail akauliza yule mwanamke ambaye amewekewa kile kishale na Bwana Mtume Muhammad akae, akawa anauliza man hadhi, ni nani huyu ambaye Mtume mpaka ameweza kuthubutu kumwekea kishale akawa ni mwenye kukaa juu ya kishale cha Bwana Mtume Muhammad? Qalu hadhihi ummuhu allati ardha'athu, huyu ni mama yake ambaye aliyemnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikawa hamna lingine la Mtume kumfanyia, hal jazau lihsan illa lihsan, kumfanyia wema aliyekufanyia wema ni lazima. Ikiwa huna cha kumfanyia, man asda ilaykum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajid ma tukafiunahu fad'u lahu, anawafanyieni wema mumlipize wema aliowafanyieni. Hamna cha kumlipa, basi muombeeni yule ambaye aliwafanyia wema dua ambayo kwamba itakaonyesha dua ile kwamba alikufanyia mapenzi na wewe wakumbuka mapenzi yale, lakini huna uwezo wa kulipa tu, bali unamuombea dua. Na yote hii ni kuonyesha kwamba vile Mtume alivyokuwa analipa wema ambayo aliofanyiwa na mama Halima. Kwa nini asifanye hivyo? Kwa sababu malezi aliyoyapata ni malezi ya hali ya juu. Malezi aliyoyapata ni malezi ya kufurahisha. Malezi aliyoipata ni kwamba alipopata habari ya kwamba huyu mama ameondoka duniani, akawa hana lingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ni kutoa machozi kwa kukumbuka yale ambayo kwamba aliyofanyiwa. Sasa wewe mama mwenye kulea mayatima, ikiwa wataka yule yatima ambaye unayemlea akiinukia akukumbuke kwa mema, basi umlee vizuri, ili na wewe ukizeeka, baada ya kwamba yeye ameinukia katika malezi ambayo kwamba ni mema kutoka kwako na amekuwa na nafasi katika maisha yake ya ulimwenguni ya dunia, aweze kukusaidia. Lakini ikiwa ulikuwa wamlea kinyume cha mazuri, ni kwamba yule ambaye uliyekuwa unamlea akikuona njiani akiwa ni mtu ambaye kwamba amekuwa na nafasi, atatamani kugonga na gari, kwamba kwa sababu ajua yale mateso ambayo uliyomtesa. Na ukijua ukosefu wako wa riziki ni kule kumtesa yatima, na ukijua ukosefu wako wa pepo ni kule kumtesa yatima, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, ukitaka kuingia peponi kushindana na Mtume bega kwa bega, Mle yatima. Ana wakafilu yatimi kahataini fil janna. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, ukitaka ukukufungukiwa na riziki yako basi kuwa karibu na yatima, na ukitaka kuangamia kula mali ya mayatima, mtese yatima, chozi lake Mwenyezi Mungu halisamehe, kwa sababu ni chozi ambalo kwamba ni la huruma. Akifahamu mamangu amekufa, babangu amekufa, leo angekuwa mamangu na babangu yupo usingenifanyia hivi. Sasa dua ya yule yatima moja kwa moja inapita. Kwa hivyo Mama Halima awe ni kielelezo chema kwa wanawake wa leo ambao wanawachukua mayatima kuwalea. Ukitaka kumlea kwa wema, msome Mama Halima, ndio utajua ule wema ambao kwamba aliotendewa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatu alayhi. Hizi ni baraka ambazo kwamba walizozipata waliotangulia. Akawa bwana mama yatima, Mama Halima mwenyewe aona baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na si kwa Mtume Muhammad peke yake kwamba ana baraka kwa kuwa yeye ni mtume, la, bali kila yatima ana baraka anapoingia nyumbani. Ni wewe tu ima uikupokee baraka ile kwa uzuri, ama baraka ile uitoe nyumbani ikuwe nyumba ni moto. Innama yakuluna fi butunihim nara, unatia moto katika matumbo yako wakati ukila mayatima, unajitia motoni wakati ukimtesa yatima. Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Bwana Mungu atuambia amma al-yatima fala taqhar. Kwa hivyo ni wasia kwa mama yoyote ambaye labda ana yatima nyumbani kwake, ima kwa mke mwenza au ana yatima wa kumlea kwa mtu yote mwingine, jaribu umlee kwa vyema ili upate mema duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atujalie ni waja ambao twajua haya tunayosomeshwa na kuyafanyia kazi. Tusiwe ni waja ambao twayajua haya tunayosomesha kisha tukayawacha njiani. Moto umeandaliwa wale wenye kujua, wenye kuelezwa, kisha wana macho hawayaoni na wana masikio hawasikii na wana moyo hawaedheki. Hao ni kama wanyama, bali wanyama ni bora kuliko wao. Kwa hivyo unapoelezwa na ukaelewa basi elewa, unapoonyeshwa na ukaona basi ona, ili uepukane na moto. Yatima Allah Allah, yatima yatima. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
رمضان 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 كريم.